Tuelekee Marekani ambapo Donald Trump ameibuka mshindi katika uchaguzi wa urais nchini humo. Trump amepata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa maeneo mengi nchini humo yakiwemo yale ya wapinzani wake. Haya yanajiri huku mzaliwa wa Kenya Huldah Momanyi akichaguliwa kuwakilisha jimbo la Minnesota katika bunge la Marekani. Stephen Letoo na taarifa zaidi.
Donald Trump will become the 47th president of the United States.
Donald Trump amechaguliwa kuwa rais wa 47 wa Marekani katika uchaguzi uliovutia ulimwengu mzima. Trump alimbwaga Kamala Harris katika majimbo muhimu yakiwemo Georgia, Pennsylvania, Wisconsin na North Carolina. Trump na naibu rais mteule JD Vance waliwahutubia wafuasi wao baada ya kunusia ushindi katika makao makuu ya kampeni yake huko Florida.
I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you.
Chama cha Republicans cha Trump aidha kimepata udhibiti wa bunge la Seneti baada ya kupata maseneta wengi katika uchaguzi huo.
And I think that we just witnessed the greatest political comeback in the history of the United States of America.
Rais William Ruto aliungana na viongozi wengine duniani kumpongeza Donald Trump, akisema uamuzi wa raia wa Marekani unaonyesha imani katika uongozi wa Trump wa maono, ujasiri na ubunifu. Katika uchaguzi huo, Huldah Momanyi, mzaliwa wa Kenya, ameweka historia kwa kuchaguliwa kama mwakilishi wa jimbo la Minnesota katika bunge la Congress. Momanyi kutoka kaunti ya Nyamira alipata ushindi ya zaidi ya asilimia 64. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.